Kuna roho ya hekima na ya ufunuo. Bwana akupe roho ya hekima na ya ufunuo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hiyo hekima ya ufahamu, ufahamu kwa maana ya comprehension, uwezo. Unakumbuka ulipokuwa, nadhani comprehension inaanza labda siku ya darasa la 4, unaanza kufundishwa hiyo ufahamu. Wanakupa angalau paragrafu moja, halafu wanakuuliza maswali, umeelewaje kutokana na hicho kifungu cha maneno ulichosoma. Unakumbuka hayo maswali? Na umeandika paragrafu unaiangalia, halafu wanakuuliza maswali na paragrafu unayo pale. Unajiuliza, kwa nini waniuliza wakati majibu yako hapa hapa? No, wanaangalia uwezo wako wa kufanya nini? Wa kuelewa. Wanakufundisha kuelewa. Na wanaenda juu, ukienda kwenda sekondari, sio paragraph tena. Unapoanza kwenda kusoma literature au fasihi, sio ka paragraph sasa, ni kitabu. Ukayumbe yumbe na kitabu cha Ngugi wa Thiong'o cha River Between, mwanzo mwisho. Na maswali yanakuja. Unasema kwa nini waniulize maswali na kitabu ninachosema jibu ninayo? Wanaangalia uwezo wako wa kufahamu. Unawezaje kuelewa unayoyasoma, si ndio? Unapoenda mpaka ngazi ya chuo kikuu, sio kitabu kiasa, inakuwa ni mavitabu mengi. Unakufundisha comprehension. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Lakini unafahamu kwamba kuna comprehension ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema akafungua fahamu zao wapate kuyaelewa maandiko. Sasa huyu mwenye comprehension ya shuleni ni uwezo wa kuyaona mambo ambayo yako pale kwenye kitabu chake au kwenye karatasi yake. Lakini comprehension ya Roho Mtakatifu ni mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijasikia, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Sema amen. Ndio maana kila Jumapili tunakuja hapa na mtu anachukua Biblia ile ile tulio nayo, anasoma mistari tunayoifahamu, halafu anachomoka na kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu. Oh, hallelujah. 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 Uwezo wetu wa kuelewa, Biblia inasema ni kwa Roho Mtakatifu. Ni kwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Siku moja, unafahamu, Bwana Yesu alipokuwa tu na umri miaka 12 anaingia 13, wazazi wake walienda naye Yerusalemu. Na wakati wanarudi njiani wakashangaa kwamba ametoweka katikati yao. So unafahamu hiyo story? Wakarudi kwenda kumtafuta. Waliporudi kwenda kumtafuta, wakamkuta yuko hekaluni akiwa anazungumza na watu wakubwa. Mtoto wa miaka 12 anaongea na waalimu wa Israeli. Luka 2 mstari wa 46. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na Biblia inasema wale wazee ambao King James inawaita ni doctors of the law walikuwa wanaongea na Bwana Yesu, wakastaajabia fahamu zake, wakastaajabia sunesis yake, jinsi Bwana Yesu katika umri wa miaka 12 alivyokuwa anaweza kuvuta andiko mbele yao, halafu analitafsiri kwao. Wazee mataya midomo yao yanaanguka, wanabaki wanashangaa, huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa story. Umewahi kuisikia story? Nilikuwa nimeokoka muda sio mrefu sana. Ndugu zangu Waliodhani tu kwamba nitakuwa nimedanganywa na mtu fulani, kwa sababu unajua kila mtu wa dini ile iliyokuwa dini yangu anajiamini, na kila mtu wa dini ile anamuonea huruma sana Mkristo. Wanamuona amepotea, anaonekana na upendo, anaonekana muungwana, anaonekana mkarimu, lakini amepotea. Ndivyo ambavyo watu wa dini ile wanavyomuonea huruma Mkristo. Kwa akasema huyu bwana atakuwa amedanganywa, na sio bure, kwa sababu anaijua kweli, halafu aiache dini ya kweli ya haki kufuata huo uongo. Kama hajadanganywa na mtu fulani, ameshawishiwa kwa fedha. Kwa hiyo walichofanya, wakaandaa mkutano mimi bila kujua. Nikasafirishwa kutoka kijijini nikaenda mjini. Kumbe imeandaliwa vizuri bwana. Mimi nimefika tu napumzika, naletewa taarifa kwamba bwana wewe unatakiwa twende mahala fulani. Kuna nini? Tuende. Tunakata mtaa wa kwanza, wa pili, tumeingia nyumbani kwa mtaalamu mwenyewe huyu. Sasa naanza kuulizwa maswali juu ya dini. Na mimi tu nina muda mchache sana katika wokovu. Yalikuwa ni maswali magumu. Kuna majibu nilikuwa nimeshajifunza. Wakikuuliza hivi, watu wangu wameshanifundisha kanisani, viongozi wa kanisa, uwajibu hivi. Wakikuuliza hivi, uwajibu hivi. Miaka hiyo ilikuwa ni miaka ya mijadala sana. Nikajua wataleta tu hayo maswali, na mimi niko vizuri, nishafundishwa majibu yake. Lakini maswali yaliyokuja nilikuwa siyajui wala sijawahi kuyasikia. Yule bwana alikuwa ni mahiri sana, alikuwa ni mahiri sana katika kuongea. Likaja swali la kwanza, hata silikumbuki. Akalipiga lile swali na majibu yake sijui. Alipouliza lile swali nikazubaa kidogo. Akaniambia, ninafahamu huwezi kujua majibu ya hili swali. Ninakuonea huruma kijana kama wewe kupotea. Hakuna aliyeweza kujibu hili swali. Nikasema, ipo Biblia hapa? Mmeniita ghafla, sina Biblia yangu. Ipo Biblia? Wakasema ipo, mpeni Biblia. Na niliuliza hilo swali, sijui kana hata niliomba hiyo Biblia, kwa sababu nilikuwa sijui naenda kutafuta mstari gani. Wakaniletea Biblia. Nikashika ile Biblia, nikapekua mara ya kwanza, mara ya pili. Nilipoenda mara ya tatu, macho yangu yakavutwa kwenye mstari mmoja. Kama vile uliwaka kwa namna fulani ule mstari. Na sikufikiri, nilijikuta tu ninausoma ule mstari moja kwa moja. Nikausoma pa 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 ule mstari. Nilipomaliza nimejibu swali lake. Akasema naomba Biblia. Akausoma naye ule mstari. Akawaambia watu wake, jameni, leo tumekutana na mtu wa tofauti. Naomba wote mkae chini mtulie, kila mtu achukue vitabu vyake. Sasa tunaingia kwenye mjadala wa kisomi. Nikasema Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza swali la pili, majibu siyajui. Nikafanya tu Biblia yangu kama nilivyoanza mwanzoni. Nilipofanya namna hii, mstari mwingine ukawaka namna hii. Nikausoma bila kufikiri, nimejibu. Tulianzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku. Mungu ni shahidi, niko madhabahuni. Ninasoma mistari ambayo nilikuwa sijui kabla. Nilikuwa niko na rafiki yangu, tuko naye pale, naye alikuwa anashangaa. Muda ulivyozidi kwenda, Wakristo mitaani wakapata habari kwamba kuna mtu aliyeokoka kutoka kwenye ile dini, amezungukwa na watu wa dini yake ya zamani, wanamuuliza maswali. Wakaitana kama kuja kunisaidia.
Wakawa wanasikiliza, wamejaa mlangoni. Hoja zinakwenda mpaka saa 6 usiku. Sijawahi kuona kitu cha namna ile. Mzee akasema naomba tuahirishe huu mjadala mpaka kesho. Akasema tangu nimeanza hii kazi sijawahi kukutana na mtu wa namna hii. Lakini nilikuwa nimeokoka, nina kama wiki 2 katika wokovu. Mpaka leo sina maneno ya kueleza tukio la siku ile. Ni Roho Mtakatifu, ni malaika aliyekuwa ananisaidia, ni kitu gani? Lakini ninafahamu haikuwa ni hekima ya kibinadamu. Haleluya. Rafiki, yupo Mungu anayeweza kufanya mambo ambayo siyo ya kawaida. Tukio kama hilo limewahi kujirudia mara mbili, tatu, lakini sio kwa kiwango cha namna ile, cha muda mrefu. Hapana, nakumbuka niliwahi kusimamishwa mahala fulani kuhubiri bila maandalizi yoyote. Mpaka ninahubiri naanza habari, jamani Bwana asifiwe, sijui nasema nini. Wakati nasema Bwana asifiwe niko nafanya. Yaani mkono ulienda bila kufikiri, nikaona mstari nikasema tayari. Haleluya. Sisemi na wewe unafanya hivi, fanya maandalizi wewe. Wakikupangia kazi jiandae vizuri. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia inazungumza habari ya kazi ya Roho Mtakatifu kutupa kuyaelewa mambo. Kitengo kingine cha ufahamu wa Roho Mtakatifu ni sehemu ya uvumbuzi na maarifa ya kiufundi. Kwa mfano, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, njiani Mungu alimpa ufunuo Musa wa kujenga hema ya kukutania, na ilikuwa ina vifaa mbalimbali ndani yake vilivyohitaji kutengenezwa. Sema amen. Sasa walihitajika mafundi na hawakuwa na mafundi. Mungu akamwambia Musa kwamba nimempa Bezaleli roho ya hekima katika ufundi, katika kazi za dhahabu na fedha na kadhalika. Huyu jamaa alipewa hiyo roho na Mungu. Roho Mtakatifu alikuja juu yake na akaweza kutengeneza vitu vya kiufundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi ninaomba roho hiyo ya hekima katika ubunifu ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe ubunifu kazini kwako katika jina la Yesu. Matatizo yanapotokea, Mungu akufunulie majawabu katika jina la Yesu. Mungu akupe mbinu za kutoka hapo ulipokwamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana mwenyewe akuongoze katika mambo mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Akupe ubunifu, akupe ufundi, akupe mbinu, akupe mikakati, akufunulie njia mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, bosi wako hajaona, wafanyakazi wenzako hawajaona, mambo ambayo Bwana aliwaandalia wampendao, Bwana akufunulie hayo kwa Roho wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe mbinu katika biashara zako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.